Yaani ikiwa ni uchawi na ushirikina unasema wow, I say, I say. Mmeona clip za uchawi, watu wanapika vitu, wanafanya nini? Mmeona mtu akizisema na kuzisimanga? To them is normal kwa sababu ni watu wa dunia hii. Ila kwetu sisi is weird. Praying for gas is weird. Hey, it's weird yani. Ametuonaje? Sisi tunaomba kwa ajili ya gesi, dada yangu, wewe unajiuza ili upate gesi, sisi tunaomba. Yani mtumishi ametuonaje? Amesema sisi kama wajinga. We don't have to sell our bodies. We pray to get it. Wewe unajiuza ili upate. Sisi tunaomba ili tupate. Don't sell your body to get anything. Let your knees know. Ili watoto wako wakikua uwafundishe. Ndio maana kuna watu mnaweza mkaona hata nyinyi kwenye mitandao ya kijamii humu. Kuna watu ni kama ukahaba ni wa kurithishana kwa watoto wao. Mama alikuwa wahovyo, mtoto naye wahovyo, hivi wahovyo. Yaani ni kama ukahaba wa kurithishana. Why? Because it's the style mama aliyomkuzia mwanae. Kuna vitabu vya dini vingine vinaeleza kabisa viongozi wa dini walioa wake wakiwa na miaka 6. They don't talk about that. Bora Yesu hata kuoa kuoa. Wengine walioa miaka 6. Ndio unaona vitoto vidogo, yani uhuni wa mama ndio uhuni wa mtoto ndio uhuni wa mjukuu. Yani life is chaotic. Tukiomba kwamba Mungu atupe gesi. Yani, it's weird. It's weird kwa sababu sio staili yako. Lakini wewe kuuza mwili wako it's not weird. Kulala na mume wa mtu ili upate hela it's not weird. Ila mama Piti mume wake kuombea gesi it's weird. Kwenda huko.
Leo hii ni kwa nini wanabezwa watu wanaofanya miujiza? Tafuta watu wote duniani, nchini wanaofanya miujiza, utakuta wanabezwa. Kwa nini wanabezwa? Wanabezwa, watu wanafikiri wanatubeza sisi. Hawatubezi sisi. After all, I have my life. No matter how you do it, ukimaliza kunibeza, utaenda kwenye nyumba yako ya kupanga, mimi niko kwenye nyumba yangu ya maana. It doesn't matter. I live the best life of my life. I live the best life. Ukimaliza kunibeza, utachukua Uber, mimi naingia kwenye mashine. I don't drive cars, I drive machine. Wakati na hiki pia. Let me ask you, make sure you cut these two and you spread it in your gossip pages. Kama uamini Biblia, shock yako inatokana na nini? Pressure yako inatoka wapi? Umewahi kusoma hiki kitabu? Do you know wonders that are in this book? There are a lot of wonders in this book. A lot of wonders in this book. A lot of wonders. Na Mungu ameruhusu haya maajabu yawekwe ili na sisi tumtengenezee nafasi ya kutufanyia maajabu. Kazi ya Biblia inaitaka imani. Imani. Neno la Mungu ni la kuaminiwa, ni la tumboni. Unaamini Mariamu alikuwa bikira akabeba mimba. Kwa nini usiamini kwamba Mungu anaweza kuleta fedha kwenye maisha ya mtu ambaye hajaifanyia kazi? Kwa nini usiamini Mungu anaweza kumletea mtu wateja ambao hajawahi kufikiria? Kwa nini usiamini?